Yeah, so mambo vipi, na hapa nitaenda kukuonyesha jinsi ya kutrade zile signal za Y2K za kwenye group la Y2K. So utakuwa unaweza kujua jinsi ya kutrade yani signal za spot, umeona. So kwenye group letu hapa unakuwa ukiingia signal ikituma utaona imeandikwa hichi kitu hapa Y2K signal, alafu kwenye mabano utaona kuna hili neno, umeona, inamaanisha kwamba ni spot. Umeona, kama ni signal ya futures basi utaona imeandikwa futures signal. Sawa. Ukiangalia huko juu utaona kuna signal za spot, utaona kuna signal za spot nyingi tu zimeandikwa spot, spot za futures utaona yenyewe imeandikwa futures. Umeona, kwa mfano kama hii hapa unaona imeandikwa futures. Umeona, so ili uweze kutrade signal ya spot, nadhani wengi ya futures mnajua. So kwenye spot ukutana na signal kama hii hapa ambayo nilituma asubuhi, na unatakiwa uzingatie vitu vya msingi sana ambavyo ni kwanza, cha kwanza kabisa unatakiwa ujue pair ambayo unaenda kutrade kwenye soko la spot ni hii hapo, utasoma pair yake. Then unatakiwa uzingatie pia entry price au entry zone. Kuna nyingine utakuta zinatumia MACD au nyingine utatumia preset price. Umeona, inakuwa inategemea MACD kama ni about below zero utakuwa unaona kwenye spot mara nyingi inakuwa ni below zero, hatutumii above zero kwa sababu hakuna upande wa kusell kwenye spot market. So kwenye spot market utakuwa unaangalia tu preset price na either MACD ikawa ni below zero. Umeona? So first buy amount mnajua ni $20 na take profit target utakuwa unaangalia kiasi gani inaenda kuchukuliwa. So mode wote mnajua ni one shot unless una trade cycle. Margin call drop hii pia ni kitu cha msingi sana ambacho huwa kinaandikwa kwenye spot signal. Unaona, unazingatia pia hii asilimia inatakiwa ipo kwenye zile first four margin call. Unaona, first call, second call, third call na fourth call zinatakiwa ziwe zimecontain 25% ya drop. Unaona, kwa hiyo unaweza ukagawanya kwenye hizi nne 25% ukaona inaingia mara ngapi ngapi, sawa. So baada ya hapo utatakiwa pia uangalie vitu kama hii hapa ya margin call, kama umeambiwa washa washa, yani kama ni subliminal real time, mara nyingi ndio tunaitumia na ni nzuri sana kwa sisi ambao kidogo mtaji ni kidogo, umeona. So baada ya kuzingatia hivyo vitu vya msingi, unatakiwa sasa uende kwenye royalq usearch hii pair hapa, umeona. Kwa hiyo mimi nitakuja kwenye application yangu ya royalq hapa, then nita search kwenye katika soko la spot. Ukifika royalq kunakuwa kuna market mbili, ambayo ya kwanza ni hii ya spot na market ya pili ni hii ya futures. So kwa sababu ni signal ya spot, tutatrade kwenye spot. Ingekuwa ni signal ya futures, basi tungeclick kwenye futures ili iweze kutupeleka kwenye futures. So kwenye futures utabonyeza hapo itakupeleka kwenye futures, au ukikuta iko kwenye futures hakikisha unarudi kwenye spot, then una search sasa ile coin ambayo umeambiwa usearch. So pair yetu ilikuwa ni WLD. Kwa mimi nikija hapa nita search WLD. Unaona haijaja kwa sababu na search kwenye favorite, kwa hiyo nataka ni search kwenye all. Kwa hiyo nitakuja kwenye all nitaiona WLD hii hapa, umeona. Kwa hiyo ninachofanya nita click hapo WLD itafunguka. Umeona, imefunguka, itakuwa inaonyesha ma indicator na nini vitu kama hivyo. Mimi nakuja moja kwa moja hapa chini kwenye create hapa kwenye bar ya blue hapa, hapa imeandikwa create. So mimi nitakuja nita create, alafu baada ya hapo sasa kwenye futures waga kunakuwa kuna bar mbili hapa juu, utaona kuna bar ya long na kuna bar ya short, lakini kwenye spot haipo kwa sababu kwenye spot huwa tuna trade only one side ya market go up upside, umeona. So hapa sasa ndo sehemu ambayo utakuwa na set ile preset price huwa inaandikwa hapa initial buying price, umeona. So preset price utakuja hapo utabonyeza, lakini haitakubali unless umeset nini trade settings. Oh, so cha kufanya unakuja chini hapa unabonyeza trade settings, then utaseti settings zako. Tunakuja kwenye manual create, hii hapa juu manual create, Alafu utaenda uta choose strategy. Unaona, wale ambao hamna strategy basi hakikisha umewasiliana na kiongozi. So let's say ni strategy yangu ni hii au kama ni hii, then nitachagua. Kwa nita click tu sehemu yoyote hapo, itakuwa imeload up zile strategy zangu. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia hapa utaona kuna margin call limit ni 4, kuna world taking profit ni 3.21, margin, all position hiyo na hiyo, umeona? So hii tuna recommend iwe 0.01, sawa. Then baada ya hapo kama utakuwa umeambiwa trigger price, basi utakuja utaseti hapa, umeona? Utaseti hapo, utaweka kama ni MACD ni hiyo utaweka, lakini kama haina condition basi unaweza ukaiweka hapa ile preset price ambayo umeambiwa, basi unaweza ukaiandika hapa, umeona. Unaweza ukaja hapo ukabonyeza. Kwa mfano tulikuwa tumeambiwa preset price ilikuwa ni 0.95975, umeona. Kwa unakuja hapa naandika 0.97 ngapi? 5, sawa, unabonyeza okay, umeona. Then ni one shot. Take profit unazingatia kule kwa umeambiwa ni 3, kwa hiyo mara nyingi kama unaweza kuandika 0.01 au 0.11, I mean 3.01 au 3.11, it's okay, umeona. Then baada ya hapo uliambiwa turn on margin call ya AI, kwa hiyo uta turn on margin call. Kitu ambacho utakiwi kuwa ume turn on ni hichi hapa, hichi kitu cha hii open position double. Hakikisha siku zote hiyo imezimwa, kwa sababu itakuingizia mtaji mwingi zaidi ya ambao ulikuwa umepanga. Kwa kama first buy ni 12, ukiwasha hii first buy itakuwa 12, itakuwa ni 24, sawa. So baada ya hapo kwenye hichi kitu ambacho tumekiandika hapa cha call drop, unaona hii hapa margin call drop hii 25%, unatakiwa umeiweka kwenye zile first four margin call, ambao utakuja kwenye margin configuration hapa, ingia kwenye margin configuration. Sasa hapo unatakiwa uhakikishe zile 25% zimepangiliwa hapa. So unaweza ukagawanya hapo, ukaanza na 2, hapo ukaja 5, ukaja 8, hapo ukaja 10, au ukaanza 1.5 5 kama mimi nilivyopangilia. Kwa ukijumlisha hii hapa 11.5 ukijumlisha 8 19.5, 24.5, 25.5, kitu kama hicho, umeona. So utaangalia mgawanyo wako unawekaje. Hapa kila mtu ana preference yake, Hapa na preference yake kulingana na mtaji wake. Kwenye mtaji anaenda 2 2, na mwingine atakuwa anatumia 1 1 1, umeona. So utaconcern na kiongozi aweze kukujulisha ni strategy gani itakuwa nzuri kwako, unless wewe unajua jinsi ya kuseti, then utaseti tu mwenyewe. Then tumaliza na confirm. Baada ya kuconfirm, nakuwa nimemaliza kuseti settings zangu, so naweza nikaja hapa tu chini na nabonyeza save. Save na confirm, unaona itanirudisha pale kwenye trade setting. Umeona ile sehemu ambayo nilikwambia unatakiwa kuseti preset price tayari imeshawekwa. So unaweza ukaseti hapa direct au ukaseti kwenye trade setting kama tulivyofanya, sawa. So baada ya hapo then unaenda una activate trade yako, umeona, uta activate trade yako, umeona, utakwambia si nini nini create bot kama kawaida ile hapo unakuwa umeshamaliza, umeona. So ukiangalia hapa bei yake ni 0.972 kwenye spot market. Kwa hiyo mara nyingi signal ikituma, kwa mfano kule kwenye ilikuwa ni 0.7 .975. Mara nyingi ukikutana na signal ina preset price alafu ukaja ukakuta bei iko chini zaidi, usiandike hii preset price, iache tu buy at a current price, umeona, kwa sababu inakuwa iko chini zaidi, kwa hiyo unaweza kununua wakati iko chini zaidi.
Lakini ukikuta umepewa preset price ni 0.975 ukaikuta iko kwenye 0.1 basi au kwenye 0.980 unaweza ukaiandika, sababu inakuwa bado haijafikiwa. Umeona, kama itarudi chini basi itanunuliwa then ita continue, ila kama itakuwa imefika mbali basi inaweza isirudi, then trade yako itakuwa invalid. Ila tunapendekeza zikipita dakika 5 zile signal basi usiwe unazitrade. Unaona, kwa sababu hizi za preset price mara nyingi kwa zinakuwa ni time limited. Sawa, hata zile za MACD zinakuwa pia ni time limited, so make sure unaenda na time ambayo signal imetumwa. Kabla hujanunua uliza kwenye group if it is still valid. Sawa, so kitu ambacho unatakiwa tu kujua kwamba ni kwenye spot, kama ni unatafuta 1.5% ni unapata 1.5% ya hela yako ambayo umeweka, hakuna leverage. Unaona, kama unakuja kwenye futures kuna leverage. Kama unatafuta 1.5% times leverage yako ndio inakuwa ni profit rate ya capital yako. So kama umeweka, I mean, first buy yako ni dola 10 na unatafuta 1.5%, utapata 1.5% ya dola 10 uhalisia kwenye soko la spot. Lakini ingekuwa kwenye futures ungekuwa unatafuta 1.5 kwa leverage yako, labda let's say unatumia 10x, inakuwa ni 15% ya dola 10. Unaona, ndo tofauti iliyopo kati ya spot na futures. So kwenye futures is more ina advantage na risk zake, lakini huko kwenye spot tuna trade on one direction, tuna trade kutoka chini kwenda juu kwenye spot market. Lakini kwenye futures tunaweza kutoka chini kwenda juu, tunaweza tukatoka juu kuja chini kushort. Umeona, kwa tunaweza kulong na kushort, lakini kwenye spot ni only buy positions. Sawa, so that's it, you have to know the difference. Nadhani maelekezo yanaelezeka vizuri sana na utakuwa umepata kitu na utakuwa umejifunza. So that's how you set your signals za spot. Na ukitaka kuangalia basi unakuja hapa kwenye strategy, hapa kwenye strategy hapa utaziona zile. Kwa hiyo ukifika hapa sorry, hapa utaona una view futures positions. So ili uweze kuziona zile za spot inabidi ubadilishe hapo kwenye futures uje kwenye spot, then uta confirm na utaweza kwenda kuona zile trade ambazo zinasubiriwa kununua. So ile kwangu bado haijaja hapa, ninaona kwamba of course haijawa met either au kuna condition haijawa met. So that's how you change and see your trades za futures and spot. That's all, and thank you for listening. Hope you find value in this video.